Karibu mkoani Njombe, mkoa ambao unatajwa kuongoza kwa kiwango kikubwa cha baridi, huku viongozi wa mkoa huo wakiwa mbioni kuanzisha zao jipya la utalii ambalo ni utalii wa baridi. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa mipya Tanzania ambao ulianzishwa mwaka 2012 na sasa una takriban wakazi 889,000. Uchanga wake haujainyima fursa ya kupelekewa maendeleo, ambapo kwa sasa huduma zote za kijamii zinapatikana kama ilivyo katika mikoa mingine. Moja ya huduma hizo ni huduma za afya, ambapo mkoani Njombe kumejengwa hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo huduma zote ambazo awali zilipatikana katika hospitali binafsi sasa zinapatikana hospitalini hapo.
Miaka minne ya Mheshimiwa Rais imekuwa ni miaka minne yenye mafanikio mengi sana, hususani kwenye miradi inayohusu maisha ya watu, miradi ya kijamii. Lakini pia imekuwa ni miaka minne yenye kukwamua mambo ambayo kwenye mkoa huu yalikwama kwa zaidi ya miaka 40. Miaka minne tumeshuhudia ujenzi mkubwa na uimarishaji wa huduma za afya. Na si tu kwamba tumeenda kwenye kujenga vituo vya afya na zahanati na hospitali za wilaya, lakini upatikanaji wa huduma za kibingwa kwenye vituo vyetu vya afya, upatikanaji wa huduma za kibingwa kwenye hospitali za wilaya na upatikanaji wa huduma za kibingwa kwenye hospitali yetu ya mkoa. Na wananchi wameanza kuzoea huduma ambazo walizoea kuzipata kwenye hospitali binafsi, wanaanza kuzipata kwenye ngazi ya wilaya. Huduma ambazo tulijua huko miaka ya nyuma kwamba hazipatikani kwenye hospitali ya wilaya, leo zinapatikana kwenye hospitali za kata, vituo vya afya vile vya kata. Vimekuwa na facility nyingi. Lakini miaka minne ambayo Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi ya kuja na program ya M-Mama kwa ajili ya kumwokoa mwanamke mjamzito anapopata dharura ya kuhitaji kujifungua, imekuwa ni program ambayo imekuwa na msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu. Lakini hospitali ya mkoa wa Njombe imemalizika. Tumepokea vifaa vyote vya kibingwa na hata madaktari ambao ni madaktari bingwa kwenye program ya madaktari wa Mama Samia wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya huduma za afya kwenye hospitali ya mkoa, lakini pia kwa ajili ya kufanya engagement ya kuwasaidia madaktari walioko hapa kwenye kutumia vifaa vipya ambavyo vimekuja kwa ajili ya kutambua magonjwa mbalimbali makubwa ambayo yaliwalazimu wananchi kutoka hapa kwenda hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais kwenye miaka minne amewezesha miundombinu, lakini amewezesha huduma, na kikubwa zaidi pia kuwapa fursa ya ajira vijana wa Kitanzania kuweza kuajiriwa kwenye sekta ya afya.
Wananchi ambao wamekuwa wakipatiwa matibabu hospitalini hapo wanamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali, kama anavyoeleza Bakari William ambaye amefanyiwa upasuaji wa tumbo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu zamani ilikuwa hapa ukiumwa mpaka uende pelekwe Peramiho huko. Namshukuru kwa kutuletea hospitali hapa kwetu, kwa sababu ukipata tatizo kidogo unaletwa hapa unahudumiwa. Asilimia nyingi vitendea kazi vingi ametuletea hapa vya operation vya nini, mambo mengi yanaisha hapa hapa.
Bwana Musa Jacob ambaye ni mkazi wa jijini Mwanza alipata changamoto akiwa njiani kutokea Songea kurejea nyumbani kwao Mwanza, hivyo kulazimika kupelekwa hospitalini hapo. Anasema licha ya kuwa na uwezo mdogo wa kifedha, lakini amepata matibabu ya kuridhisha.
Kwanza tungeweza kumpa pongezi Rais Samia kwa jitihada ya kutuwekea huduma hizo kama hizo karibu. Ametuwekea huduma karibu. Sasa hivi mwananchi hata yule ambaye ana uwezo mdogo anaweza kupata matibabu kwa haraka sana kuliko zamani mtu mpaka safiri kwenda Dar es Salaam, kwenda Muhimbili. Kwa tunashukuru sana kwa hilo, kwa jitihada anayoifanya kuweza kutusogezea huduma karibu.